Yeah.
Naam.
Narudi kwa Fella kwako, wewe ni mzee wa busara sana pale WCB.
Naam.
Na jana tumemsikia, juzi tumemsikia P Funk Majani akieleza kwamba nyinyi ni miongoni mwa watu ambao mnawadidimiza wasanii kwenye issue za mikataba, wakitaka kuondoka mnataka vitu vikubwa sana. Hizi kauli kama zile zina disappoint kiasi gani?
Mimi angesema mtu mwenda azimu, ningeona mwenda azimu ana haki ya kuzungumza. Lakini akizungumza Majani naona kama anakosea. Kwa sababu Majani anajua umziki na Majani anajua industry nzima. Maana tukizungumza ya Majani alafu Majani yeye kama mkongwe akizungumza kama hali naona kama kidogo alifeli. Umeelewa? Kwa sababu mimi nikiangalia nusu ya sanaa yangu nadhani tulisaidiana pale kwake. Maana mimi wakati huo namsimamia Juma na yeye anamsimamia Juma. Ushanifahamu eh? Kwa sasa leo nimesikiliza lakini nimepuuza kwa sababu nimeona huyu mbona ana akili, lakini leo kazungumza tofauti. Sasa sijui huyu alipokuwa anazungumza inawezekana kuna vitu alivitumia kabla, kuna ulevi alitumia labda kabla, lakini kidhati kabisa alizungumza kazungumza pumba. Mimi naona kazungumza pumba kwa sababu yeye tuendelee mambo mengine.
Kwamba umemfichia kiporo.
Nimemfikia kwa sababu mwisho wa siku tukizungumzia Daz Nunda, tukizungumzia Feruzi, tukizungumzia Juma Nature, tukimzungumzia Professor J, tukizungumzia na wengine na wengine na wengine na wengine. Ana malalamiko mengi. Wana malalamiko wao wasanii kwake yeye mengi. Lakini ukizungumza WCB kwamba inawanyonya watu, yeye angekuja kwa sababu sisi tunamuona blaza, mimi namuona kama mdogo wangu, yani aje tuongee naye, hata akiwa anaongea na nyinyi vyombo vya habari anasimama katika peji moja kuliko yeye kuja tuje kulumbana, mimi niongee huku, Tale aongee huku, Salamu aongee huku. Ndio maana tulikaa kimya, wewe umezungumza, ndio maana nimezungumza.
Okay. Na nyie hizi aziwatikisi kidogo kwa sababu zimekuwa mkisemwa sana kwamba hawa wasanii ambao wanataka kutoka wakishakuwa inakuwa ni ngumu sana. Tukizungumzia
Unajua hatukatazi mtu kutoka, ila tunataka mtu afuate nini utaratibu. Ulivyokuja si umesaidiwa na umefika sehemu nzuri. Wewe sasa bwana, mimi nimefika sehemu nzuri ndugu zangu, hivi 1 2 3 tumalizane kama alivyotangaza vile Rayvanny. Lakini kwenye makaratasi huko yako sahihi. Maanake kuzungumza swala lingine na kwenye makaratasi huko swala lingine. Mkae mmalizane mwende. Lakini ukitaka kuzungumza bwana, kuona watu wanadhulumiana kama hapa sasa hivi wanamwataki sana nani? Nasibu, kwamba Nasibu kafanya mambo mabaya. Hawajasema Nasibu kafanya mambo mazuri kumtoa alipotokea Rayvanny. Rayvanny alikuwa mkubwa na wanawe kule, anajifunza tu.
Kabisa.
Lakini huku ndo kwenye hela. Kaanza kupata pesa. Museme basi bwana Nasibu amefanya hivi, lakini kuna 1 2 3. Lakini mimi ninachojua kuna 40% na kuna 60%. Na hii 60% kuna mameneja umo umo, kuna mkurugenzi umo umo, lakini kuna yeye kufanywa video, yeye kurekodiwa, yeye kufanywa nini, vitu hivyo ndo viko hapo WCB. Sasa mtu asogee aambiwe, lakini wewe ukigea asilimia 40 katumie wewe na ndugu zako, lakini 60% bado kuna vitu vyako vya kuendeleza mziki wako. Kwa hiyo kuna vitu vinavyofanyika huku ni vidogo, lakini kwa sababu maendeleo, kwa sababu watu wanaona wameshikana, mambo yanaenda vizuri, na ukiangalia vile vile uchumi nao, unaweza kwa mtu akiporomoka na uchumi ndo anakwenda kulopoka lopoka vitu tofauti tofauti. Sasa tukienda hivyo hawezi industry ikakua, inakuwa ujinga tu. Lakini kidhati kabisa aliongea mtu mkubwa tena katika mziki huu kitambo, sikutegemea au watu kutegemea wote si WCB kwamba tumeona hii P-Funk naye.
Mmekuwa surprise ha? Sasa mnadhani WCB sasa hivi mnakuwa mnaogopa tena kusajili wasanii kutokana na hii toka toka imekuwa kama inatisha hivi. Wasanii wanafika umri fulani wanaondoka, watu walitegemea wakae zaidi. Hata mimi binafsi labda kama mtangazaji mwandishi nitegemea nimuone Rayvanny anaendelea kukua zaidi, ana lebo yake lakini anaendelea kufanya vitu vingine akiwa Wasafi. Unadhani kuna tatizo la ndani kwenye mikataba ama ni nature wasanii?
Mimi naona hiyo ni nature ya wasanii wetu wa Kitanzania. Hawataki kuonekana kwamba wapo moja kwa moja. Unaona kama Marekani utatengeneza yaani kama nini yako, kama click lako, lakini bado uko under fulani, si ndio? Lakini vile vile ifike wakati tukitoka basi tuongee ukweli na makaratasi yaseme ukweli. Lakini ukiwa unasema ukweli kwenye kutoka, lakini makaratasi yaseme ukweli, kuna wengine wanaongea ongea tu, haiko sawa.
haipo sawa. Alafu watu washavuka huko kwenye upuzi upuzi. Zamani tuko tunatukanana hela hamna. Sasa hivi hela ipo na unapata. Maneno ya nini? Na sidhani kama Rayvanny kazungumza maneno, ila sijamuelewa P Funk kwa nini kazungumza.
Anazungumza kwamba WCB mikataba yenu ina haiwapi matonge watu wengine ambao wanashiriki kwenye project za WCB.
Haya. WCB haiwapi watu matonge. Lebo gani inawapa watu matonge? Leo ukiangalia wewe angalia maendeleo tu. Maana mara nyingi maisha mazuri yanakuja kwenye muonekano wa safari yako. Lakini unaona Rayvanny yuko wapi, unaona wengine na wengine na wengine wako wapi. Alafu tuangalie wale wengine wa mfano kama lebo yake yeye wako wapi. Kwa hiyo tuache uchumi, yani asira kwenye uchumi tuingize kwenye haya mambo. Uongo, uchumi ukikaa vibaya basi tuzungumze bana, huku uchumi ukikaa vibaya tusaidiane hivi 1 2 3. Lakini tusilazimishane kwamba wewe umechoka unataka kulazimishana wenzio wachoke. Wakati kuna muda wewe ulikuwa umepiki, wenzako wakawa wako chini na wakawa wanakubali unachokifanya.
Baba nirudi kwako, ilikuwa ngumu.
Yaani Tale amefanya kazi na P Funk, mimi nimefanya kazi na P Funk.
Yeah.
Kwa hiyo sijui
Kilichotokea kila mtu anashangaa.
tunashangaa. Maana tukiamua tuzungumze ya huku ya huku ya huku itakuwa sio vizuri.
Yeah.
Yes.
Lakini ilikuwa ngumu sana kumwachia Rayvanny afanye mambo yake. Tunajua kibinadamu na mikataba anaweza akaclear, lakini ile unasema tunahitaji afike mbali zaidi.
Haikuwa ngumu. Ile sio ndoa ya Kikristo. Hii sisi kama ndoa ya Kiislamu tu. Kuna muda ukiona imetosha, imetosha. Haina maana kwamba tumekupa wewe lazima ukae hapa. Unajua kuna msanii mmoja aliongopaga kuna muda fulani. Ikafika mpaka kwa wakubwa. Wakubwa mimi uzuri nikaongea nao nikamwambia hivi, kama kweli mpaka huyu tunamdhulumu, muulizeni hicho kitu anachozungumza anacho. Na nyinyi ndio watu mnaweza mkachimbua chimbua kwenye ardhi huko. Maana mna idara kila idara. Mheshimiwa, hebu nenda kaangalia haya ya kweli. Mheshimiwa akaangalia akaona ya kweli, mwisho akamdharau yule msanii. Kwa hiyo tusifike huko kudharaulika mpaka kwenye wakubwa. Ushajengwa ushakuwa mnara mkubwa, mwisho siku unaona mnara wenyewe kumbe huu wa mabua tu. Sababu muongo unaonekana. Kwa hiyo la msingi tuongee ukweli. Hata tukitaka msaada kesho na kesho kutwa ugewe msaada tena.
Wewe ni mzoefu kwa matukio ya namna hii. Wasanii wengi walikuwa wakifanikiwa wanachoropoka hivi na hivi na hivi. Diamond nadhani si naye sio mzoefu sana.
Kisha kwa mzoefu sasa hivi.
Anasemaje baada ya hii situation kama hizi zinapotokea?
Mimi kwa sababu sijaongea naye kwa sababu siko nje. Tunaongea masuala bana, show inaendaje? Imekuwaje nchi hii, imekuwaje nchi? Lakini kidhati kwa haya hatujazungumza. Maana yake nadhani kwenye tarehe 24, 25 atakuwa hapa Tanzania. Tutaongea na nyinyi, mtaruhusiwa muongee naye.
Na issue hii ya Rayvanny anaijua kabisa
Ya kufanyaje labda?
ya kumruhusu kuondoka.
Sika mtu mpaka kaomba kwenye Instagram sasa. Na kaongea kwenye Watanzania wote wanajua. Sasa Watanzania wengine wote wajua, sijue yeye, si kwa uongo.
Kwa kumbe ile aliomba pale ilikuwa sio taarifa ndani mlikuwa mjui.
Yaani maana yangu mpaka Instagram ametoa mwenyewe cover yake ya kusema na ya kumwambia brother, nashukuru kwa support yako ulionisaidia. Sasa yeye asijue nani. Ni hivyo.
Kwa hiyo ndani mlikuwa mnajua ile taarifa na muda mrefu sana ama?
Tumejua. Na akaambiwa fuata utaratibu tu. Fuata utaratibu uende. Kuna utaratibu aliambiwa fuata aende.
Okay. So far mpaka sasa hivi wasanii waliobaki tunaona ni ambao wamebaki sio wengi sana, ingawa mmemsajili pia Zuchu. Kuna plan sasa kuongeza wasanii
Yaani wasanii bado wataendelea kuwepo kwa sababu mwisho wa siku mtaani, hata wewe kwako, nyumba yako, angalia nyumba 10 huku, nyumba 10 huku, lazima kuna wasanii wanatakiwa wasaidiwe. Wasanii bado wapo. Na ukija kwangu kwenye kituo kule kwenye kwa mkubwa na nawe huko, mimi nina watoto 64 sasa hivi. Na ndio maana hata wale ya moto sasa hivi tumetoa ya moto wengine wako 5. Na leo tumetoa ngoma zao 2. Wako 5 nao wanataka kutoka waje mjini nao. Kwa hiyo wasanii wapo kibao. Na hao waliotosheka wanataka kwenda kuhangaika. Si vibaya kwa sababu nao wanaenda kutengeneza koo zingine kusaidia watu wengine ili mradi industry iendelee. Hawajafanya vibaya, ila tunaona haya maneno ya kando kando haya. Ndio haya nataka kusema kama mtu ukate tamaa ufanyeje, lakini sisi hatukati tamaa. No.
na muziki mnaendelea kupambania.
Kama kawaida hatujui kuimba ila tunajua kusimamia. Mungu katupa kipaji hicho.
Okay, So una lipi la kuambia hawa wanaopiga piga maneno?
Mimi naambia kwanza mimi siwezi kuambia kipi ninachotaka kuambia, napiga piga maneno. Inawezekana na wao walikuwa wanatafuta content au wanataka kuonekana kwamba muda huu na yeye yupo katika field, aonekane yupo, sio sasa nitamwambia nini. Kila mtu anaweza kazungumza. Siku hizi waandishi habari wengi, mtu anaweza kakaa kule akapigwa na hii tu mnaita sijui smartphone, na yeye mwandishi wa habari.